Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV, tayari timu ya Jibu News TV imefika eneo la Skanska jijini Dar es Salaam. Ni mahali ambapo upo ukumbi wa Camp David. Kumbuka katika ukumbi huu kanisa la GIC huwa linafanyia ibada zake mahali hapa, na leo kuna ibada nzuri kabisa mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Daudi ndiye anahudumu mahali hapa. Kumbuka mwendelezo wa ibada hii ni mwendelezo wa mkutano wa nje ambao unafanyika tangu Jumatatu katika viwanja vya Mecco jijini Dar es Salaam, lakini kutokana na mwingiliano wa kazi za kijamii leo ibada zinaendelea hapa kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo Jibu News TV tayari tupo mahali hapa kwa ajili ya kufahamisha kile ambacho kitajiri mahali hapa. Kumbuka kanisa la GIC linaongozwa na mchungaji kiongozi Florence Mbago. Kwa hiyo kwa pamoja tunakusii uungane pamoja nasi kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali yanayojiri kutoka hapa GIC. Kumbuka muda wa mkutano ni kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12. Ni muda mzuri kweli kweli ambao unatoa fursa kwa kila mmoja kufika mahali pale kwa ajili ya kukutana na nguvu za Mungu. Ninayekuletea matukio kutoka hapa GIC, mimi naitwa Azizi Mlangwa. Kumbuka GIC kirefu chake ni God's Own International Church. Kanisa zuri kabisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunakukaribisha uungane pamoja nao kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu mahali hapa. Karibu.
Asante Mungu, because you're here. Uko hapa Bwana. Asante kwa sababu kipo kitu ambacho leo kitamtofautisha mtu mmoja kabisa, na litakuwepo jibu ambalo alikuwa analingoja kwa muda mrefu. Mungu, kupitia neno lako Bwana atawekwa huru kabisa kabisa, maana ndivyo ilivyo. Bwana anapotuweka huru tunakuwa huru kweli kweli, na wewe ndiwe jibu letu na jibu la maombi yetu. Tuko tayari Bwana jioni leo kuyasikiliza maneno yako. Asante kwa ajili ya mtumwa wako mchungaji wetu Daniel, toka siku ya kwanza Bwana umemtumia akisema nasi, na leo Bwana liko neno kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja, hata walioko njiani bado wanakuja Bwana, ninaomba Bwana ukawasaidie wakafike mahali hapa, tukashirikiane pamoja maneno yako ya uzima. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Unaweza kumpigia Mungu makofi yako, unaweza kuongeza zaidi makofi yako pale ulipo, unaweza kupiga kigelegele. Haleluya! Furaha ya Bwana na ikawe nguvu yako jioni ya leo. Asante worship team, tunaweza tukaketi kwa muda na sasa bila kupoteza wakati, basi nimkaribishe mbele yenu, mbele yetu mtumishi wa Mungu Mchungaji Reverend Daniel Daudi. Naomba tumpigie Mungu makofi. Tunaweza tukaongeza makofi. Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Na mimi namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo Bwana ametubariki siku hii ya leo tena. Bwana asifiwe sana. Tuna muda mzuri wa kusikiliza maneno ya Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 9. Samueli wa kwanza sura ile ya 9. Tasoma mistari kama 24. Tasoma mistari kama 24 kuanzia mstari ule wa kwanza. Lakini somo letu la leo ni kusudi la Mungu kukuokoa. Kusudi la Mungu kukuokoa ndilo ambalo tunakwenda kuliangalia jioni ya leo. Tutakwenda kusoma maandiko haya. Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Hata alipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutokea kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyu kitu gani? Maana chakula kimekwisha miongoni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo. Mwonaji yupo? Nao wakajibu wakasema, yupo. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayegharimia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtamuona. Atawaokoa na watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao Kimenifikia. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana utakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Benjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo ni ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini. Kwa nini basi kuniambia hivyo? Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya leo ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mara yangu ya kwanza tangu kuzaliwa kuabudu kanisa hili. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuingia kanisa hili? Yaani leo ndio umeingia kama mimi. Tuko wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumepewa nafasi wageni kuwa wanenaji. Kwa hiyo wewe mgeni usiwe na wasiwasi. Mgeni mwenzangu na mimi naongea kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni mahali pazuri, panapendeza na uwepo wa Mungu upo. Na nimefurahi sana kuwepo mahali hapa kwa sababu hapa ndani vyombo ni vile vyombo ninavyotaka mimi. Sound tone ya vyombo, yaani vyombo sauti. Ukija kanisani kwangu ukasikia toni hii, nataka vyombo vya sampuli hii. Hivi ndio vyombo. Ukiniambia naenda kununua vyombo, mimi tunakubaliana. Mimi nauza vyombo na vijua vyombo. Kwa hiyo nilipofika uwanjani nilimwambia rafiki yangu mzee pale, hapa pana shida kidogo tu ya vyombo. Na yake ikusumbue na msikilizaji, unasikia raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu kukuokoa ndio ujumbe wako. Wewe uliokoka na wewe ambaye hujaokoka, nataka ulifahamu kusudi la Mungu kumwokoa binadamu. Anakusudia nini? Na wewe uliokoka, nataka ujifunze sana. Sijui kama uliwahi kujiuliza hili swali, kwa nini Mungu aliniokoa? Kwa nini nimeokolewa? Sijui kama uliwahi kujiuliza swali la muhimu sana. Sasa leo tujifunza ujumbe wa muhimu sana, ujumbe wa kihistoria katika Biblia. Kama kuna jumbe kuu za kihistoria ndani ya Biblia, hii ni message ya muhimu sana. Zungumzia habari za Sauli. Unaposoma habari za huyu Sauli, sio mtu wa kawaida, usimchukulie kwa urahisi. Ni miongoni mwa watu walioweka historia kubwa katika taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Sauli kwa nini awe mtu mkubwa? Unaposoma vitabu vya wafalme wa kwanza wa taifa la Israeli, kitabu cha wafalme wa pili, Sauli anachukua nafasi ya kwanza kwa sababu ndiye mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli, mfalme wa kibinadamu. Kumbuka taifa la Israeli walikuwa Misri, walikaa huko kwa muda wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Walikaa huko kwa muda wa kutosha, taifa la Israeli. Isikuafekti umeme. Tulia kwa sababu unanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipotoa Waisraeli kutoka Misri, yeye alikuwa ndiye mfalme aliyewatoa katika mikono ya Farao, akawaongoza Yeye mwenyewe kwa nguzo ya moto. Jangwani kuna jua, anaweka wingu mchana. Aliwaokoa kwa namna ya ajabu, kusoma historia yao wale jamaa. Na Mungu alitaka sisi, maana Biblia inasema mambo haya yaliandikwa kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani hizi. Sikiliza, unaposoma Biblia habari za hawa watu usiwaogope sana, wala usione la hawa ndio walitembea na Mungu sana. Hapana. Biblia inasema mambo hayo unayoyasoma yaliandikwa kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi. Kusudi la hayo mambo yote ni mifano. Original yenyewe ndio sisi. Sio, inaelewa hicho kitu? Ni cha muhimu sana ufahamu. Na sisi ni tofauti na watu wa Agano la Kale. Sijui kama unaelewa. Wakati mwingine tunajifunza tu mambo ya watu wa Agano la Kale, lakini sisi tuko tofauti sana na watu wa Agano la Kale. Halafu sisi ni watu wa maana sana kuliko wale. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Hao wote waliopita ilikuwa kwa jinsi ya mifano. Mungu alikuwa analenga sisi, ndio target. Ninaposema sisi si sawa na wale, nikiwa na maana ya maagano mawili. Agano ni mapatano kati ya Mungu na wanadamu. Unaposema agano la kale, maana yake mapatano ya Mungu na watu wa zamani. Unaposema agano jipya, maana yake mapatano ya Mungu na watu wa sasa. Sasa mapatano ya Mungu na watu wa zamani, watu wa zamani Biblia inaweka wazi, walikuwa na mioyo ya jiwe. Mungu anataka kutoa tofauti kati ya wewe na wale. Wale walikuwa na moyo wa jiwe. Haya maelezo mimi nanukuu kutoka kwenye maandiko. Wale jamaa walikuwa na moyo wa jiwe, moyo mgumu. Alipoleta agano jipya, anazungumza kwenye Yeremia 31:31 anaposema nitaleta agano jipya. Na katika hili agano jipya Mungu anasema hawa watu wa agano jipya atatoa moyo wa jiwe na atatuwekea moyo wa nyama. Unaona tofauti hiyo kati ya sisi na wale? Ametoa moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama kwetu sisi. Kwa hiyo mimi usinilinganishe na wale wa zamani. Mimi nina moyo wa nyama. Halafu wale jamaa, sheria hizi za Mungu ziliandikwa kwenye vibao vya mawe, lakini katika agano jipya sheria za Mungu zimeandikwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo usijilinganishe na wale. Sasa wakati Mungu anawaokoa kutoka Misri, akawaongoza jangwani, akawapitisha bahari ya Shamu, Mungu alikuwa ni mfalme wao. Sijakuingiza kwenye message yangu bado, nakupa tu utangulizi huu nitengeneze hiki kitu kielewe vizuri kwenye ujumbe huu. Sasa watu hawa walipoingizwa katika nchi ya ahadi, wakawa wanaishi hapo. Kwa hiyo nchi yao ikawa ina mipaka, wanapakana na mataifa mengine. Sasa hawa Waisraeli wakajifunza. Kumbuka nimesema mfalme wao ni Mungu. Katikati yao na wao alikuwa Musa. Wanaingia katika nchi ya ahadi, Musa kaondoka, wakapewa Joshua na Caleb. Hawa watu walisimama katikati ya Mungu na wanadamu. Nabii ni msemaji wa Mungu au ni mdomo wa Mungu, ni mtumishi anayesimama katikati ya wanadamu na Mungu. Wanadamu wa Agano la Kale walikuwa wakitaka shida yoyote, hitaji lolote kutoka kwa Mungu, wanamjulisha nabii.
Nabii anakwenda kwa Mungu, anaongea naye. Mungu akiwa na jambo lolote la kuongea na wanadamu, anamuita nabii, anaongea naye, halafu anamtuma akawajulisha. Sasa Waisraeli walipofika katika nchi yao wanaishi, kumbuka, wanaongea na Mungu ambaye hawamjui, hawajamuona. Sheria anapanga Mungu, ninyi ni kutekeleza. Wanadamu kama ubinadamu walivyo, ili jambo walikuwa nalo lakini hawakulipenda. Walitaka waongee na Mungu wanayemuona. Walikuwa na mahitaji yao, na maana hata njiani kama unakumbuka, walimwambia Musa, hii kwa nini unaongea wewe na Mungu peke yako? Na sisi kama tuje tuongee naye. Musa akaenda akamwambia Mungu. Mungu akamwambia hamna shida, waambie wajiandae, waje nao wafue nguo zao siku tatu. Yaani nguo unaifua leo, unaianika, unaipiga pasi. Kesho tena unaichukua, unaifua, unaianika, unaipiga pasi. Siku ya tatu unaifua, unainyoosha, ndio unavaa. Yaani kuonyesha tu ule uwezo wa Mungu, anataka mtu mtakatifu kiwango gani. Wakavaa, wakajiandaa, wanaume na wanawake. Leo tunaenda kuonana na mzee, haina shida, leo safi sana. Wewe unaelewa. Walipokaribia, Mungu anawakaribisha kwa uwepo wake. Likatokea tetemeko ile ambayo juzi imetokea, tuko na vilio mpaka leo Uturuki. Huko kwetu limeleta shida kidogo, lakini sio sana. Lakini huko Uturuki huko ndio ni tatizo. Mungu akaleta tetemeko kuu. Biblia inasema miamba ikapasuka, mawe makubwa yanalipuka. Ule uwepo wake tu, mawe yanashindwa kustahimili uwepo wa Mungu, yanachanika. Nataka uone nguvu za Mungu zilivyo, mahali alipo Mungu, uwezo wake. Miamba, sio mijimawe, miamba ya mawe inapasuka, moto unawaka, wanaume na wanawake presha za kupanda na kushuka, wote wakakimbia. Hakuna mwanaume kusema nimsubiri mke wangu nimshike mkono, atajua mwenyewe. Amjulishi kuonana naye hakutaki wewe. Nenda. Wanadamu wakakataa kukutana na Mungu. Mungu akaamua kukaa mbali mpaka leo. Tuliomba wenyewe tusikutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukutane naye lazima uiombe hali alionayo Musa, uwe naye. Ndio Mungu utakutana naye, utaongea naye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu walipokaa pale wakamwambia Samueli. Hicho ni kipindi cha Samueli sasa. Bwana Samueli, si tunaona hii issue ya kukaa na Mungu, wewe unaenda kuongea naye, sisi tunakuja kutupa taarifa tu. Sisi tunaona kama tunachoka. Wana mataifa ya wenzetu tunaozunguka hapa wanakaa na mfalme wao, wanapanga, wanabadilisha katiba na nini. Hii hebu kamwambia Mungu, na sisi tunataka mfalme wa kibinadamu. Samueli akalia sana. Mungu akamwambia Samueli, usilie. Hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi. Lakini kawapa maelekezo kwamba mfalme wa kibinadamu ni binadamu kama wao, hataweza kutimiza matakwa wanayotaka wao, atakuwa na mapungufu moja. Mbili, pia mtu ni binadamu, atawasumbua na kuwatesa. Wanadamu wakasema potelea mbali, hiyo ikusumbui. Wewe tupatie tu mfalme wa kibinadamu. Lakini sometimes Mungu anaungana na Waswahili wa mtaani. Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata patia akili. Hasa Mungu aliwaambia kabisa mfalme wa kibinadamu atawasumbua, atawatesa. Wanadamu akasema hivyo hivyo, tupatie. Sasa Sikiliza, katika maombi yako nikupe tahadhari. Omba kwa umakini sana. Usilazimishe vitu. Watu wameingia kwenye mateso mpaka leo kwa kuforce vitu. Watu wengi wameforce vitu, wako kwenye mateso mpaka leo. Hata kwenye ndoa watu wanaishi kwa mateso wengine mpaka leo kwa sababu ya kuforce tu. Yaani kaona mwanaume fulani, yaani ana kitu fulani na nini, basi anataka huyo huyo. Bwana, lakini mwanaume yule tunavyoona sisi atakusumbua, acheni bwana, nimempenda. Rafiki yangu, fanya makosa yote sio kwenye kuolewa na kuoa. Hilo eneo ni nyeti, usije ukakosea, na kama ulikosea pole, hakuna namna. Unajua mtu akipenda kitu chake hataki kubadilisha. Ni sawa sana mtu anavaa kiatu namba 7 lakini akaona kiatu namba 6 rangi yake akakipenda. Bwana wewe, sisi tunavyoona kiatu hiki kama ni kidogo kwa rangi yake nimependa rangi, lakini sio sasa takapoendelea kuvaa kitatanuka. Aisee, utateseka na shida ya kiatu bwana, kinachobana ambacho sio saizi yake, pale pale ukikivaa pale mwanzoni hamna maumivu sana. Hebu anza kutembea sasa, tembea wewe, ukikaribia Tegeta kinaanza kubana, unaanza kubadilisha na mwili. Mwenzetu vipi? Niombeeni. Tukuombee nini? Kiatu. Hicho hakivuliwi, vumilia, kitaota sumu. Sio ulipenda rangi ya kiatu, umekipata. Na kikivaliwa kiatu kile hakivuliwi. Ndoa hakuna kuachana, na Mungu anasema na mimi nachukia kuachana. Mungu, lakini nateseka. Ulipenda mwenyewe, si uling'ang'ania wewe? Endelea. Alafu kanisani hapo wachungaji, katika mema na mabaya. Na unaitikia kabisa katika mema na mabaya. Mabaya ndio baya, inabaya. Lakini mchungaji imezidi, hata nyumbani harudi. Umefanya mema na mabaya. Sasa namna ya kumpeleka Sauli kwa Samueli, namna ya kumpeleka Sauli kwa Samueli, huyu mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, namna alivyopelekwa na Mungu kwa Samueli. Hapo ndipo somo letu linapoanza. Njia alizotumia Mungu kumpeleka mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli kwa Samueli. Somo langu linasema kusudi la Mungu kukuokoa. Njia alizotumia Mungu kumpeleka Sauli kwa Samueli. Mungu akaruhusu tatizo kwenye nyumba ya mzee Kishi, baba yake Sauli. Mungu akaruhusu tatizo likaingia kwenye nyumba ya mzee Kishi. Tatizo gani? Punda wa mzee Kishi wakapotea wakiwa wanachungwa machungajini. Punguza ile hai kwenye monitor, ile geni irudishe kidogo kushoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lile tatizo likaikumba nyumba ya mzee Kishi, punda wakapotea. Soma historia ya taifa la Israeli ufahamu punda walikuwa na kazi gani. Punda wa mzee Kishi, punda katika taifa la Israeli walikuwa na kazi ya kubeba mizigo, kuni, maji na kila kitu. Kuruhusu tatizo la punda kupotea, maana yake shida imeingia. Dada zake za huyu Sauli wakaanza kupata shida, shida ikaingia.
Sikiliza, shida ikaingia nyumba nzima, anayetafutwa ni Sauli. Tatizo limeikumba nyumba nzima. Nisikilize mtu aliyeokoka, wakati mwingine tunakuwa na wema sana, tunamchukua mtoto wa jirani ana matatizo, unaenda kumpeleka kwenye maombi, wazazi wako nyumbani. Sikiliza, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Narudia tena, usifanye hivyo. Mungu yamkini ameruhusu tatizo kwenye nyumba ile, anamtaka baba au mama. Wewe unampeleka mtoto si tatizo. Mungu alikuwa anamlenga hapa ni Sauli. Tatizo limepelekwa kwenye nyumba ya baba yake. Shida inatokea, wanawake ndugu zake Sauli wanaoishi katika nyumba ile wanapata shida. Sauli, Biblia haisemi alikuwa na shida, hakuwa na shida, mzima tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yupo tu. Ndipo baba yake mzee Kishi akamwita Sauli, mtoto wa kiume, Sauli, njoo mwanangu, punda wamepotea, wachunga wametafuta, imeshindikana, toka na mfanyakazi mmoja katafute. Mtoto wa kiume Sauli akajipanga kwenda kutafuta punda wale. Nataka uangalie mazingira ya tukio kwanza, na Mungu uangalie, tujifunze somo hapo. Sauli anaondoka kwenda kutafuta punda. Punda wanachungwa mjini, porini. Porini, nataka akili yako ifahamu porini. Ukienda kutafuta wanyama waliopotea porini, utavaa suti? Utavaa suti? Utapiga kiatu kiwi? Viatu utakapovaa ni vya design kweli? Maviatu gani mazuri ya kukanyaga miiba porini? Magambuti, bamu nini yale maviatu si yapo, lakini kwa makatambuga, malaio ndio yanaitwa mabaya, matairi ya magari. Najaribu kuangalia picha ya Sauli alivyovaa. Mwanaume huyo anavaa kwenda kutafuta wanyama waliopotea porini. Vaa yake ni mtu anayekwenda porini. Sauli, umenielewa? Mbinguni, hapo ni chini duniani kwa Sauli. Mbinguni Mungu anamwandaa rais wa kwanza wa taifa la Israeli kwenda kuapishwa ikulu. Maandalizi ya rais, anavaa manguo mabaya ya kuingilia porini. Maana kumbuka ya taarifa jamaa. Kusudi la Mungu kukuokoa. Nisikize kwa makini sana hii message, ni muhimu sana kwako. Anaondoka kwenda kutafuta punda katika milima ya Efraimu. Njia anayopitia huyu rais kwenda ikulu ni porini, kwenye miba, kwenye matatizo. Anapita huko kwenye milima ya Efraimu katika nchi ya Shalisha. Biblia inasema wala hawakuwaona hata katika nchi ya Sufu. Walipofika eneo ambalo Mungu anajua mtumishi wake Samueli yupo, Mungu akapiga stop, kama alikuwa anawaendesha na remote eneo lile, akapiga stop. Wazo likamjia Sauli, akamwambia mfanyakazi, tafadhali na turudi nyumbani, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi, akajua na sisi tumepotea, turudi. Mungu akabonyeza wazo kwenye akili ya mfanyakazi, akamwambia hivi Sauli, sawa bosi wangu, turudi, lakini katika eneo ambalo tunaishi, tupo mahali hapa, kuna mtu wa Mungu ambaye ni mwenye kuheshimiwa sana, na lolote asemalo huwa linatokea. Twende kwake huyo mtu wa Mungu, labda anaweza kutueleza njia tunayoiendea. Lakini msamiati anaotumia huyu jamaa, unatutia mashaka, labda pia ni wa kujaribisha, hana uhakika. Twende kwake, labda anaweza kutuambia njia tunayoiendea, labda. Sauli analipa mashaka, inaonyesha hamjui huyo mtu wa Mungu na hajawahi kwenda kwake. Anatoa maelekezo sasa, tuna nini sisi? Tutampa kitu gani Huyo mtu wa Mungu atuambie njia yetu iko hivi, mpaka nakwambia turudi, maana yake pesa zimeisha, sina kitu mfukoni mwangu. Ndio maana nakwambia tubadilishe frequency, turudi. Fanya kazi, alimwambia Sauli, sawa, nimekuelewa bosi, lakini mfukoni mwangu nina robo ya shekeli. Twende, mimi nitampa hiyo robo ya shekeli mtu huyo atuambie njia tunayoiendea. Sauli akamwambia okay, kama una robo ya shekeli sasa hizi imeisha, ndio maana nakwambia turudi. Tena tufanye fasta. Kama wewe una robo ya shekeli kumpa, twende. Unajua sasa wanaondoka wanaenda kwa Samueli. Mungu, Biblia inasema alishamfunulia Samueli siku moja kabla, akamwambia kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka kabila la Benjamini umpake mafuta. Hakupewa jina la mtu. Samueli hajapewa jina la mtu, kapewa kabila. Mtu atakayeletwa alikuwa kwenye kabila la Benjamini.